Mtakumbuka na nadhani wote hapa mnajua kwamba kinachosubiriwa ni watajie tarehe ya kikao cha wadau. Mtaipata hiyo tarehe ya kikao cha wadau, lakini kuna maboresho ambayo tumeyafanya ili mwisho wa siku hicho kikao cha wadau na chenyewe kiweze kuwa chenye tija. Tarehe 23 mwezi wa 9 nitafanya kikao cha ofisi ya msajili na jeshi la polisi, na kikao hiki tutakifanyia Dodoma. Nataka mjue mantiki ya kutanguliza hiki kikao ni kusudi kikao cha wadau kiwe kimesheheni hoja ambazo tumeziandaa na zimefanyiwa kazi na zinaletwa kwenye kikao rasmi, sio za kurubuni tu tunapokuwa tumeitisha hicho kikao. Tutakaa na polisi kwenye hiyo tarehe 23. Alafu tarehe 30 mwezi wa 9 tutaitisha kamati ya uongozi ya baraza, kwa sababu imeonekana pia tusiongee tu na polisi na wanasiasa, tuwape kikao maalum wakae warasmishe hoja ambazo ndizo zinazosemekana au ndizo walizonazo zinazohusiana na swala zima la hiyo sintofahamu tuliokuwa tunajaribu kuisema. Inabidi kweli tustick kwenye taratibu. Unapoitisha baraza la vyama vya siasa uitishi tu kienyeji. Baraza la siasa huwa linatanguliwa na kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi inakaa ina set agenda. Of course agenda itakuwa inajulikana kwa mantiki ya zoezi zima hili. Lakini baada ya kamati ya uongozi kukaa, immediately wanapanga tarehe ya baraza lenyewe. Na ndio tukasema sio kamati tu inaamua kupanga tarehe. Kamati inaongozwa na kanuni za baraza la vyama vya siasa. Kanuni ya 24, kanuni ndogo ya 4 kama sikosei, ndiyo inayoeleza kwamba kamati ya uongozi itapanga tarehe ya baraza kwa kutoa notisi ya siku 14. Na kikao hiki kitafanyikia Dar es Salaam. Sasa kwa mujibu wa kanuni niliyoitaja, tarehe 13 mwezi wa 10 baraza la vyama vya siasa litakaa. Hapo siku 14 zitakuwa zimeshatimizwa. Baraza la vyama vya siasa litakaa. Kama sikosei, tulikuwa hatujawahi kufanya kikao cha ofisi ya msajili na polisi. Ni vyema na sisi kwanza kama wasimamizi wa sheria ya vyama vya siasa tukajaribu kukaa na wenzetu ambao wanasimamia sheria ile nyingine ya polisi, tukabadilishana mawazo, tukaona ni hoja zipi tuzichukue ambazo zitaingia kwenye kikao cha wadau pia. Kwa hiyo inatusaidia kujiweka katika maandalizi stahiki. Yaani kwa mfano, tunapokaa kwenye kikao cha wadau, kuna ile kusema kwamba we should be well informed na kitu tunachokitoa kwa umma. Na ndio maana tunafanya hizi research za hapa mapema kwenye hivi vikao vya awali. Yaani hivi vikao vya awali tumeviweka kama vile kuja kulisha hiki kikao cha wadau. Na tumetoa muda, sio kumvamia mtu kuja na majibu. Yaani hatuhitaji mtu kutuambia pale ngoja hii tukaifanyie kazi. Tumetoa muda wa kutosha kwamba na wanaohusika katika swala hili wajiandae vya kutosha. Ndio maana nasema tumejitahidi kuweka utaratibu ambao kikao hicho cha wadau kitakuwa ni cha tija.